Kusema kwamba leo tumefurahia sana kukuwa na nyinyi wanachama hapa katika chama cha DCP. Hii ni chama chenyu, na wakati wowote tunapata neno tunakaribisha wanachama wote wakuje, sababu msingi wa chama ni wanachama. So on behalf of the party leader, ningependa kuwakaribisha kabisa katika chama chetu cha DCP. Jambo la pili, ningependa pia kuwaeleza haswa ni kwa nini tumekuja hapa leo. Tumekuja hapa leo kwa mwongozo wa party leader wetu ambaye wakati walitangaza kwamba tutakuwa na by elections, yeye kwa mwongozo wake aliongoza chama chetu kuenda katika hizo by elections, na tukasema tukienda vita, yule warrior ambaye anaenda vita akirudi nyumbani ni lazima aite jamii yake, wasemezane, tujue kwamba ni nini tulipata na ni nini hatukupata. Hii ndio objective ya hii mkutano. Tumewaita hapa leo kwanza kusherekea the victories that we attained during the just concluded by-elections. Na just a brief history kwamba tuliweza kuweka candidates katika eneo sita. Eneo ya kwanza tuliweza kuweka candidates kule Malava constituency ambaye alikuwa anaitwa Wakili Edgar Busiega. I don't know if he's around. Kama ako anaweza simama wave. Wakili Edgar Busiega ambaye kwa sababu ya ile undugu ambaye tuko nayo katika United Opposition tuliweza kubaliana na wale wenzetu wa chama cha DAP kwamba yeye apumzike kidogo, tuwaachie mandugu zetu waweze peperusha bendera. Eneo ya pili ambayo tuliweza weka MP aspirant candidates wetu ni kule Magarini, kule Pwani, kule Kilifi. Tuko na Mheshimiwa Stanley Kenga, ako hapa, kijana wa nguvu kabisa, ako hapa, atapewa nafasi yake pia, atasema wakati wake ukifika. Vile vile tuliweza kuweka pia MCA aspirants kule Purko Ward, kule Kajiado. Mheshimiwa Sanare kama amefika hapa leo, ako kule nyuma kabisa, pigia Mheshimiwa Sanare makofi. Vile vile tuliweza weka candidates pale Narok Town, kijana mrefu mslender tall, sijui anaitwa Mheshimiwa Masikonde, ako hapa na sisi eh? Vile vile pia kule Ingo, Mheshimiwa Aduda Dickson ambaye alipeperusha bendera yetu pale kule Ingo. Na nitawaambia penye Kisa East iko. Nitawaambia huyu mtu anawakilisha nani. Huyu ni MCA ya mtu mkubwa sana. Na ametembea leo na form za basari. Nataka tukitoka hapa tunapitia pale kotu, anapeana wanajaza, basi sisi tunaendelea mpaka tusaidie Wakenya. Vile vile hapa katika jiji kuu tuliweka Mheshimiwa Wanyoike ambaye yako hapa na sisi pia. Sisi kama chama ambacho kimekaa chini ya miezi 7, we were strategic in our approach. Hatukutaka tu tuweke watu kila mahali ni kama tunabahatisha. We were strategic. Na mkiona kati ya hizo viti tuliweza fanikiwa kupata viti 3 kutoka kwa hizo. And zile viti 2 ambazo tuliweza kupoteza, hatukupoteza kwa margin kubwa, tulipoteza kwa sababu ya wizi ya serikali. Mheshimiwa Kenga kwa hapa alijaribu sana, na Mheshimiwa Sanare alishindiwa kura kidogo tu. Lakini tunataka kuwashua wale watu wa Purko na Magarini kwamba in 2027 Hizo viti ni zetu. Mheshimiwa Party Leader, utaniruhusu tu niambie Wakenya kwamba mumeona sasa DCP sio chama kile ambapo watu wausema kwamba ni chama cha mlima peke yake. We have proved beyond reasonable doubt that DCP is a national party. Mliona tuliweza enda kule Western Region kwa ng'ombe ya ODM tukachukua kiti yao. Tukaenda pale Masaini tukachukua kiti yao. Na kuhakikisha kwamba DCP ni chama cha kitaifa. Tulikuja hapa katikati, capital city of Nairobi, mahali Kenya nzima wanaishi, tukachukua kiti yao. So we are a national party and we are proud to be a national party. Na party leader, nilisikia watu wakipiga kelele juzi ati unasema ati umesema tutachukua viti zetu. We want to confirm that hii viti yote tutachukua. Yeah. That is our business and we are supporting our party leader kwamba viti zote tutachukua. Na sio Nairobi peke yake. Tukienda kule Nyeri tutachukua zote. Tukienda mimi kwanza huko Western nitakaa ngumu kabisa. Want to give them a warning, si ndio? So tunajipanga na tusitishwe na mtu yoyote. We have a strong party leader, let us support him. We want to build a very strong political party. Ni muhimu Wakenya wajue kwamba serikali ya William Ruto ilidhulumu sana aspirants na candidates wetu. Muliona kule Narok vile walifanya mpaka Riggy G anavaa helmet bwana. Eh? Lakini Mwenyezi Mungu alituwezesha. I would like to expose the brutality of William Ruto. DJ, nataka and I want to warn mtu kama anajua apendi kuona picha mbaya, tafadhali usiangalie. Tungependa nionyeshe ukatili ambaye William Ruto alifanyia Wakenya. Kwa picha hapa tu kidogo. Are we ready? But there is a warning. Tika sokoni, angalia ndio hawa. Angalia ndio hao. Angalia. That is William Ruto for you. Ndio hiyo, angalia. Mpaka sasa hivi tuko na vijana karibu 14 hawawezi patikana. Walinyongwa, wakatupwa kwa mtoni, na wale watu walifanya hiyo wanajulikana na walikuwa wanasaidiwa na polisi. So pia tunataka tuambie William Ruto kwamba huwezi tuua ndio ukae kwa uongozi. The will of the people will prevail. Kwa hayo machache, ningependa sasa kwa heshima na taadhima tumkaribishe party leader wetu atupatie mwongozo. Karibu sana.